Naam, umesema kwamba mchumba anapatikana sehemu yoyote ile, lakini huko mtaani sasa watu wanaambiwa wachumba wanapatikana kanisani, na unakuta vijana wengi sasa hivi wanapiga pamba, vijana mabinti wengi wanapiga pamba, wanaingia kanisani, lakini akishapata tu yule mtu aliyekuwa anamtaka, biashara ya kwenda kanisani ndio imeishia hapo hapo. Sasa sijaelewa hapo kwamba tuishie wote kanisani, tukachukue mabinti kanisani, tukishamaliza huko tushachukua mabinti tunarudi, biashara ya kusali tena ndio imeisha. Sasa si nishampata niliyekuwa namtafuta bwana eh. Au naweza nikampata hata gulioni, naenda kununua vitu zangu nyanya sokoni, kamwelewa mdada. Sababu wanakuambia
Swali lako ni zuri sana lakini
kwa sababu wanakuuliza wewe binti ulimpata wale tulikutana sokoni. Ah, binti wa sokoni bwana, imekula kwako. At least ungepata binti kanisani mcha Mungu. Huko huko ndo kuna shida sasa. Vijana tunakuta ni waimba kwaya, ndio umesema hiyo, wanafanyaje? Wanafanya nini? Wanafanya ngono yani nje, yani kinyume na nini na imani zao, kwa sababu unapokuwa na hofu ya Mungu bwana, swala la mahusiano kuanza kufanya tendo la ndoa inakuwa ni ngumu kidogo kwa kijana ambaye hujaoa. Unakuta hao vijana ndo wazoefu wa hiyo kazi na wanaenda kule. Just imagine wewe ndo kijana hapo sasa na hofu ya Mungu na ukaamua kwenda kanisani sasa kutafuta mchumba, ndio ukakutana na yule yule ambaye huko kashapita, yani kona zote anazijua, kona zote anazijua, afu na kukaja ukadumbukia pale. Je, utalaumu kwamba huyu mchumba nimempatia kanisani lakini hamna kitu, ama utashukuru kwamba nimempata mchumba lakini ana changamoto zake?
Kuna changamoto kubwa kwa sababu hao ambao tunaenda tunataka kuwaoa au wale ambao wanataka kuolewa ndio hao hao ambao tunaishi nao mtaani na ndio hao ambao tunakutana nao kila siku na ndio hao ambao vijana wa huko mtaani wanaanzisha dating na nini,
Na hao hao ndio tunakuja kuwaoa baadaye.
Na hao hao ndio tunakuja kuwaoa. Kwa hiyo ni ngumu kutumia kanisa au sehemu ile ya ibada kama sehemu ambayo ni sehemu ya wewe kupatia mchumba. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ni hao hao watu ukifuatilia, ukimuuliza kila mtu atakwambia kwamba mimi nina dini na watu wanakwenda kanisani. Kwa sababu kikawaida watu wanapenda kudisplay vile vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri kwa watu. Unaona? Kama mimi hapa manake nita display vile vitu ambavyo ninapenda watu wavione na wanisifie kwa namna moja au nyingine. Sita display vile vitu ambavyo ni vibaya au ile dark side yangu. Kwa hiyo watu wanakwenda wana display ile side ambayo ni nzuri. Kwa hiyo katika maeneo ya kanisani ambapo mnakutana kwa muda wa masaa mawili, masaa matatu na kila mtu anaendelea na mishe zake mtaani, ni vigumu sana kuweza kumfahamu mtu huyu kwamba ni sahihi.
Mtu ni sahihi
Watu hawa utawatambua katika mazingira yale wanaoishi.
wanayoishi. Kwao sio
Kwa hiyo hata kama utaenda kanisani ukasema kwamba umemwona binti fulani amekuvutia labda kutokana na jinsi anavyoimba au amekuvutia kulingana labda na utendaji wake wa kazi pale kanisani, ni vizuri kabla ya mtu kufikia maamuzi ya kuoa au maamuzi ya kumchumbia binti, lazima afanye utafiti wake yeye mwenyewe wa kutosha, awafuatilie. Huwezi kufeki maisha kwa watu ambao unaishi nao kila siku mtaani. Kwa mimi naamini Kakaboni kwamba kama unampenda binti, manake kuna mahali ambapo anaishi, ambapo activity zake za kila siku anazifanya na kuna watu wana interact nao kila siku na wanamfahamu kindani.
wanazifanya na wanamfahamu.
Kwa hiyo ukifahamu eneo analoishi inakuwa ni rahisi zaidi kufanya nini? Kwenda kufanya utafiti, kufuatilia tabia zake, mahusiano yake na watu wengine yakoje, ni kweli huyu mtu ni mcha Mungu au anadanganya? Utajua tu kulingana na wale watu anaoishi nao. Lakini maeneo mengine labda hata anakufanyia kazi, kama ni mfanyakazi, kwa sababu sisi wafanyakazi mara nyingi tunatumia muda mwingi Kazini.
Kazini sawa.
Kwa hiyo watu pale kazini watakujua, yani kama wewe ni mcha Mungu itajulikana tu pale kazini kwamba huyu ni mcha Mungu, huyu ni mtu ambaye ni womanizer, huyu ni mtu ambaye anabadilisha wanaume kama nguo, yani maisha yako, huyu mtu ni mwongeaji, anatoa kauli chafu na nini, ni mtu mwenye kiburi, ni mtu ambaye ana panic kwa haraka. Kwa hiyo ukifuatilia wale watu ambaye
Anakaa nao muda mrefu.
anakaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo usiishie tu pale kanisani ambapo mara nyingi waga tunakutana kwa masaa mawili, masaa matatu, ukatumia hicho kigezo kwamba huyu atakuwa ni mcha Mungu, unaweza ukaingia kwenye shimo kubwa sana.
Masaa mawili matatu mshaondoka. Kaondoka na binti.
Kwa hiyo kanisani sio kanisani ni mahali ambapo watu tunakwenda tukiwa tumevaa vinyago vile vya kutuonyesha sisi ni watu wema, ni watu watakatifu, watu wa Mungu.
Watu wema wa Mungu.
Lakini tukirudi huku mtaani tunavua vinyago vyetu na kuishi maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo huku mtaani ndipo ambapo tunatakiwa, pamoja na kwamba utataka kumpata kanisani, lakini urudi tena kufanya utafiti wa kujiridhisha. Unaona, usitumie tu zile takwimu za pale kanisani, lakini rudi tena mtaani ucollect data kama unataka kupata mtu ambaye ni sahihi. Unaona, kwa sababu huku ndipo ambapo anaishi maisha yake halisia, hana cha kuficha, yani ndio tabia yake ambayo anaidispose. Kama ni mchoyo, watu watamjua huyu binti bwana ni mchoyo, nikaenda kuomba chumvi siku fulani akalitolea kauli fulani. Ehe. Kama binti huyu ni nani pale kwenye chumba chake cha kupanga, probably lazima atakuwa anaingiza wanaume.
Yeah.
Hawezi kuficha maisha. Kwa hiyo hata kama Boni una chumba chako, watu watajua bwana Boni hapa leo amekuja na, au Joshua leo amekuja na msichana huyu.
Kuja na kabinti fulani kembamba, ameingiza kanene.
Ameingiza. Sasa hayo mambo huwezi kuyadisplay wapi kanisani, utaenda umevaa kinyago kwamba wewe ni mtakatifu, lakini watu wa mtaani, wale wapangaji wenzako wanaokufahamu.
Wanaokufahamu.
Huwezi kuficha tabia, huwezi kujificha, utaificha tu kwa muda. Lakini kwa hiyo ni vizuri kwa mtu kama unataka kupata binti, pamoja na kwamba utamwomba Mungu na nini, lakini jambo la msingi kumwomba Mungu, lakini jambo lingine ni hilo kufanya utafiti wa kutosha kabla ya kuamua kumchumbia binti.
Kwa hiyo cha msingi hapo kwamba sasa tuweke points kwamba kwa ile mindset ya kusema kwamba mchumba anapatikana kanisani, hiyo tuiondoe.
Tuiondoe.
Japo utamuona kanisani, lakini urudi sasa huku kwenye mazingira yake anapokaa, ndo uanze kumfuatilia sasa kwamba anaishi maisha gani, jamii anaishi nayo vipi.
Urudi nyuma, kwenye mazingira yake.
Kwa watu wengi tunafeli kwenye hiyo point, hatuielewi, tunaichukulia kama ilivyo kwamba mtu unaenda kanisani kwa unaona kabisa siku hiyo hiyo ushachukua namba, ushaongea nako, mshaanza dating.
Tunafeli, hatuelewi. Haujafuatilia vya kutosha maisha yake akiwa anaishi na watu kwenye ile personal level. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Lazima tu utaingia, kama ni mwanamume wanasema utaingia choo cha kike.
Kwa ndio tunakuja kurudisha ile lawama kwamba wana kanisani nako hamna tu, ndo wale wale
Hamna kitu. Ni wale wale kwa sababu ni wale wale kwa sababu gani? Ndio hao hao ambao unakutana nao mtaani, lakini wameenda wapi? Kwenye nyumba tu ya ibada.
wameenda kanisani.
Unaona?
Ni changamoto sana, changamoto sana.
Ni changamoto.
Tumeangalia kwamba mchumba anapatikana sehemu yoyote ile, iwe ni kanisani, iwe ni stendi, umekutana naye unataka kusafiri, iwe ni sokoni, endapo utamuelewa basi maisha yanaendelea. Sasa tuangalie haya, huyo huyo mchumba ambaye nimempata sasa mimi, je, anatakiwa awe na sifa zipi ili niseme kwamba huyu ni mchumba wangu? Anatakiwa awe na sifa zipi? Kwa sababu kila kitu kina sifa bwana. Huwezi ukachukua kitu ambacho unaangalia ile specification, hapa mbona sioni hata kimoja.
Ambacho hakina sifa.
Kwa hiyo lazima kuwe na sifa ambazo anatakiwa awe nazo.
Ni swali zuri hilo ambalo umeuliza, swali zuri sana. Nimesema specification hizi zinatofautiana kati ya mtu na mtu, lakini kuna vitu ambavyo ni basic ambavyo kama Boni wewe ni Mkristo na mimi Joshua ni Mkristo, vitu ambavyo ni basic ambavyo tunatakiwa tuviangalie.
Naam.
Tunasema zile nguzo ambazo zinabeba nyumba yote, vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Tunatofautiana mambo mengi, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Nafikiri kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi zaidi, hii ni level ya kiroho. Anaamini nini katika masuala ya kiimani? Unaona? Anaamini nini katika masuala ya kiimani?
Imani hizi ambazo zipo duniani zinatofautiana.
Kweli.
Theology ambayo wanaiamini ndugu zetu Waislamu ni tofauti na theology ambayo wanaamini Wakristo, hasa inapokuja kwenye swala la familia na kwenye swala la ndoa.
Familia ndio
Unaona? Kwa mfano wenzetu Waislamu kwenye swala la ndoa wanaamini kwamba mtu unaweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.
ya mmoja
Lakini unapokuja upande wa pili kwa Wakristo, theology yao ya mambo ya ndoa ni tofauti kabisa na Uislamu. Waislamu wanaamini katika polygamy, sisi tunaamini katika monogamy. Kwa hiyo huwezi tu kutoka kwenda binti ukaolewa na Muislamu na ukataka labda wewe mwanamume awe wa kwako tu wewe peke yako.
wako peke yako, kitu ambacho hakiwezekani.
Unaona? Unaweza ukapigwa upofu na mapenzi yale ya mara ya kwanza, akakwambia kwamba mimi nitakupenda wewe tu peke yako, lakini kimsingi yeye hajajengwa katika msingi huo wa kiimani. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukashangaa na kuletea mwanamke mwingine wa pili, ikakuletea wewe shida kwa sababu ulishindwa kuelewa hili jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni specification ya kwanza. Lazima uangalie wewe unaamini kitu gani, ni kitu gani ambacho wewe unakivalue zaidi, unakiona wewe ni cha muhimu zaidi, na kwamba huwezi kuishi bila kukifanya hicho kitu. Lazima uangalie na mwenzako na anakubaliana na hicho kitu. Kwa hiyo katika mambo ya kiimani hapo mtaangalia vitu ambavyo mnakubaliana katika mambo ya kiimani, na hata katika Ukristo kuna baadhi ya imani tunakuwa tunatofautiana. Unaona? Kwa hiyo ndio maana utakuta watu wengine kwenye imani, huwa sishangai, utakuta watu wengine katika imani wanasema hawa wanaoana wao kwa wao. Wako sahihi kwa sababu wanaangalia vile vitu vinavyowaunganisha ambavyo havitawaletea mgogoro mbele ya safari.
Kwako baadaye, sawa.
Unaona? Kwa sababu kinachoanza mapenzi waga yanakuja na nguvu sana, lakini kadiri mnavyozidi kuishi, sasa mnakuja kwenye ile personal level, sasa unaanza kumjua mtu tabia zake baada ya yale mapenzi ambayo mlianza nayo awali kuwa yamefifia. Sasa baadaye ndo unaanza kuona mapungufu ya mtu. Unapokuwa na date na mtu kwa mara ya kwanza au unapokuwa na mahusiano na mtu kama hivi ambavyo vijana wanafanya sasa hivi, katika hatua za kwanza wakati mwingine unakuwa hamuoni yale mapungufu, unaona kila kitu kiko okay, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa, kimenyoka.
Lakini mnapokuja kuishi sasa ndo baadaye unakuja kugundua yale mapenzi yale ya awali yanapokuwa yameisha, sasa unakuja kugundua huyu ana mapungufu haya. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kiwaunganishe ni imani. Je, mnaamini kitu kimoja? Kwenye familia, kwenye ndoa, mume anaamini kitu gani? Mke anaamini kitu gani? Je, anaamini ndoa za wake wengi ni sahihi? Mwanamume anaweza akaamini ndoa za wake wengi ni sahihi, wewe mwanamke anaamini ndoa ya mke mmoja ni sahihi, italeta mgogoro.
Ndoa ya mke mmoja hapo lazima kuwepo na mgogoro
Kwa hiyo kuna mambo hayo ya msingi ya kiimani, lazima namna ya kulea familia, vyote hivi vinapatikana kwenye msingi wa kiimani. Tunataka familia yetu tuileje? Mwanamume ana value, yani ukimwangalia tu mwanamume ana value watoto wake labda kwenda kanisani, ana value labda kufanya zile devotion, kufanya family devotion. Lazima mtu aangalie ni vitu gani ambavyo unakubaliana na mwenzako. Kuna mambo ya msingi ambayo nimesema ni nguzo ambayo hamtakiwi kupishana. Swala la kwanza ni hilo la imani. Kwenye Ukristo, Wakristo wanaambiwa wasioe watu ambao sio wa Kristo kwa sababu ya mpishano huo wa kiimani.
wa imani.
Kwa hiyo lazima muangalie, ili lazima litaleta shida tu baadaye, kwa sababu kama mnatofautiana namna mnavyozivalue ndoa, wengine ndoa ni ya wake wengi, kama nilivyozungumza, misingi ya imani yao inawafundisha hivyo kwamba ndoa huwezi ukaoa mwanamke mmoja tu kama mama yako mzazi, anayekuwa mmoja ni mama yako mzazi, sio mke.
Ni babako mzazi
Wengine ndio wanaamini hivyo. Kwa hiyo unaolewa na mwanamume wa namna hiyo, manake unajiingiza kwenye matatizo kama wewe unataka ndoa yako iwe ni ya monogamy, ndoa ya mke mmoja na mume mmoja.
ya mwanamke mmoja
Unaona? Kwa hiyo sasa lazima kwenye level ya imani ni jambo la msingi sana la kuzingatia unapotaka kuchagua mtu. Kwa hiyo hiyo ni specification ya msingi sana, kwa sababu kwenye imani ndipo watu wanapofundishwa namna ya kulea watoto wao. Kwenye imani utaweza kuona huyu mtu anajali familia yake kwa namna gani. Kwa hiyo level ya kwanza ya kuzingatia ni issue ya imani. Lakini issue nyingine ni kwamba hata mkiwa ni watu wa imani moja, lazima uangalie huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano ana value kiasi. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya Mungu, unapenda mambo ya Mungu, lazima uangalie huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano ana value kiasi gani mambo ya Mungu.
Ndio tulizungumza kule awali kwamba kabla ya kumkubalia mtu lazima ufanye utafiti kule anakoishi. Ana value kiasi gani mambo ya Mungu. Mtu anayevalue mambo ya Mungu hata watu watamjua. Kama ni mwanamume watu watamjua kwa sababu si anaishi na watu kila siku, lazima watamjua. Ana value kiasi gani mambo ya Mungu. Usije kawa wewe ambao una value mambo ya Mungu kaingia kwenye mkenge kwa watu ambao wanavaa vinyago, wanajiona, wanajifanya mbele za watu kwamba ni wacha Mungu, kumbe mbele za Mungu, Mungu anayewaona sirini wanafanya vitu ambavyo sio vizuri.
Ni wema mbele za Mungu. Vya ajabu.
Kwa hiyo lazima uangalie, hata mtu kama ni wa imani moja na wewe lazima uangalie. Kama wewe unapenda mambo ya Mungu lazima uangalie huyu mtu anapenda mambo ya Mungu. Usije ukaingia kwenye mahusiano kwa kujidanganya kwamba nitambadilisha. Unaona, tabia ya mtu haibadiliki. Anayeweza kumbadilisha mtu ni Mungu mwenyewe aliyemuumba, lakini wewe kama mwanadamu huwezi kumbadilisha. Mtu anaweza akapretend tu ili akupate, kwa sababu nimezungumza hapo kwamba mwanadamu anaweza kufanya kitu chochote ili akupate.
Pate
Na kuna wengine mpaka wanafikia hatua wanaweza akadanganya akaonekana hajaoa, kumbe ni mtu ameoa na ana familia yake, ili mradi tu akupate wewe ambao unataka mwanamume ambaye hajafanya nini, hajaoa.
na familia na watoto. Hajaoa.
Kwa hiyo lazima uangalie hivyo vitu vya msingi sana. Lazima uangalie hivyo vitu vya msingi. Alafu kuna vitu vingine ambavyo navyo ni vya msingi sana kuviangalia, ambavyo naona navyo havipewi uzito sana. Kwa kawaida, ingawa hiki wengine wanaweza wakakicriticize, lakini mimi naona kwa namna moja au nyingine nacho kina msingi. Mwanamume kwa kawaida ni kiongozi. Tutakubaliana hapo Boni. Kulingana na msingi wa kimaandiko, kulingana na msingi wa kidini, mwanamume ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo mwanamume kama mwanamume anatakiwa awe juu kidogo kuliko mwanamke.
Mwanamke.
Tukizungumza tunaweza mkapishana umri, lakini umri hautakiwi kupishana na mwanamke umri mkubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe ni kiongozi, wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio unatakiwa uiongoze familia.
Familia.
Kwa hiyo miaka mnaweza mkapishana michache, kwa sababu mapenzi wanasema hayachagui umri, lakini
Mwingine wanakuambia umri ni namba.
umri ni namba tu, lakini namba hizo zikiwa kubwa sana nazo zinaleta matatizo hata kwenye masuala ya ile chain of command, kwamba unataka unamwelekeza mwanamke wako afanye kitu fulani.
Zina changamoto.
Sasa mkiwa mmepishana umri mkubwa sana kidogo hiyo inakuwa ni changamoto.
Changamoto
Lakini mambo mengine japo sio kwa muhimu sana, wengine tunazungumza habari ya uwezo wa kiuchumi. Lazima mwanamume nao uwe na uwezo mzuri wa kiuchumi. Unaweza usiwe na kipato hicho, lakini at least wanawake wanapenda kuwa secure. Wanapenda pewa huduma hata kama ni kidogo, unamhudumia. Mwanamke anapenda kuhudumiwa. Kwa lazima mwanamume uwe na uwezo wa kuhudumia. Kwa hiyo katika labda mwanamke anapokuwa anaangalia mwanamume wa kumuoa, lazima aangalie kwamba je, huyu ana uwezo wa kuhudumia, ana uwezo wa kufanya kazi akanihudumia. Hiyo ni vitu vya msingi vya kuangalia vile vile kama sifa za mchumba ambao unamtaka.
za mchumba.
Kwa upande wa wanawake lazima uangalie huyu mtu anaweza, hata kama leo hana, lakini ni mtu anayejitahidi, anajishughulisha,
Ni mtu ambaye anajitahidi, anapambana, at least anaonyesha yale matumaini kwamba huyu jamaa ni fighter au huyu binti ni fighter.
anaonyesha yale matumaini. Kwa sababu mwisho wa siku utakapoingia kwenye ndoa alafu mtu tu yupo ndani amelala afanye kitu chochote, inaweza ikaleta mgogoro, na ni moja kati ya changamoto ambazo zinavunja ndoa nyingi sana.
Inakuwa ni changamoto.
Nilikuwa nafuatilia takwimu kwa nchi yetu ya Tanzania kwenye yale madawati ya kijinsia, ukifuatilia kule wanakwambia kwamba ndoa nyingi migogoro mingi inayopelekwa kwenye haya madawati ya kijinsia ni mwanamume ni kama vile ameitelekeza familia afanye nini, aihudumie. Kwa hiyo mwanamke anaona hamna haja ya kuendelea na haya mahusiano kwa sababu hakuna chochote kinachonufaika na huyu mwanamke, ni kama na huyu mwanamume, kwa sababu ni kama ameniachia tu familia, mimi ndio nayo.
Nahudumie.
Kwa hiyo lazima mwanamume uwe na uwezo wa kuprovide, hata kama ni kidogo, lakini uonyeshe kwamba unaweza kufanya nini, kuprovide.
Hata kama ni kidogo basi kinatosha.
Unaona, hapa hatutaki kusema kwamba lazima uwe na kazi ya kuajiriwa ndio uoe au fanye nini, lakini at least uwe ni mtu ambao unachakarika. Unaona, unaleta kitu kwenye familia kwa sababu wewe ndio provider ambao unatakiwa ulete kwenye familia. Kwa hiyo kigezo kingine ndicho hicho ambacho kama mwanamke anatakiwa aangalie.